Centuries before European ships reached African shores, there was a journey. A journey of desert, sea, and blood. Arabs crossed the Sahara, descending upon the East African coast. They carried people as cargo, and yet in the shadow of slavery,
Ingia ndani haraka. Meli ya Waarabu imefika bandarini, wanachukua vijana umri wako.
هذه المرة أرى أننا حصلنا على عدد كاف من العبيد، ولا شك أن السلطان سيفرح.
Baba yuko wapi?
Usijali mjukuu wangu, atarudi karibuni.
the scars remained. Communities were shaken, but a new identity was also born, a blend of blood, faith, and culture. Knowledge spread. The Swahili language was born. Islam took root. Islam, civilization, and trade sailed across the seas, creating a new legacy.
Umetulia sana leo. Kuna nini mme wangu?
Habari zimetufikia kutoka bandarini,
Habari gani tena?
kutoka kwa Abdalla, ule msafirishaji wa baharini. Waarabu hawatarudi tena, wamesema hawataendelea kununua watumwa kutoka Afrika.
نعلن رسميا وقف تجارة العبيد من إفريقيا، لأننا أصبحنا الآن مجتمعا واحدا. كيف يكون تواصلنا ورابطتنا مع السود ونحن بيض وهم سود، وفوق ذلك فهم عبيدنا،
ذلك لا يمكن أبدا، مستحيل تماما.
لأن كثيرين منا قد تزوجوا هناك وتركوا أولادا.
But what was the cost? History is not a story. It is a harsh teacher who speaks through pain. ZARAFA, the secrets of slavery, faith, and legacy. ZARAFA. Coming soon.